Kaka, ni kweli nimeamua kukusaidia, lakini mimi sina kitu blaza, yaani namaanisha ni mwepesi.
Chini ya jua, chini ya jua, chini ya jua. Oh, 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 oh. Mm.
Msiniogope. Nimekuja hapa sio kwa namna mbaya wala kwa maana mbaya. Kama nilivyoahidi pale awali kwamba nitakuja kuwasaidia tena. Nilifika kule nikawakosa na nikaona nimepata majanga makubwa sana. Na nimemfahamu kama nani aliyofanya hivi. Na pia nimemfahamu kama mko wapi, ndio maana nimefika hapa nimewakuta. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu kama nilivyoahidi. Prince, utaenda kwenye msitu wa Yamba. Hapo kwenye msitu kuna jiwe kubwa limeota. Juu ya jiwe kuna mpera mkubwa. Juu ya mpera chuma pera hili moja.
Moja.
Na chini ya mpera chimba mzizi huu mmoja.
Moja.
Uje nao hapa ili tuweze kumsaidia rafiki yako. Maana sipendi kumuona katika hiyo hali. Naumia sana. Unielewa?
Sawa.
Sasa hivi
Yaani hapa ndo ninavyoongea, ainuke aende. Hatuna muda wa kupoteza sasa hivi.
Kwa makini.
kwa makini na wewe uenda kumsikia.
Sasa vipi?
Naam.
Mbona hivi?
Safi.
Au unamwaza shemeji ya shule ni?
Hamna. Yaani nakufikiria wewe, haya mavazi uliovaa siku ya leo umenistaajabisha. Hili plova umelivaa nje ndani ndani nje. Una staili mpya leo.
Hamna. Hii nguo nimeipindua kwa sababu ya uvivu kufua.
Ehe, ili mradi upate tena manukato mengine kwa sababu wa ndani uchafu, nje wata uchafu. Kutanuka.
Mimi nikahisi labda kuna wazo kwa shemeji. Ila mimi brother nikupe pongezi sana kwa kile ulichokifanya. Unajua kutoka mahali ambapo ulikamatwa ulifanya kazi nzito. Sasa umekuja kuonyesha wewe ni mwanaume kiasi gani. Kwa hata mimi najivunia kwamba na brother ana maamuzi. Sio vile alivyokuwa anakupelekesha pelekesha mwanzo. Unajua shule nilikuwa simpendi yule mwanamke.
Hamna, pasipo kujua kudondoka kwa shujaa ni limbuko la maadui. Sasa isionekane yule ukawa wewe ndio adui. Umeelewa? Na kitendo bila kuchelewa ndo siri ya mafanikio. Pia nyinyi mlikuwa mnalakia kumeza kati kutafuna kuna noga. Umeelewa? Wakati mwingine hutaki kuharakia kumeza kati kutafuna kuna noga. Halafu mulijisahau sehemu moja, kama yule ni mke wangu halali, alikuwa ni mke wangu wa ndoa. Kwa hiyo siwezi kufanya maamuzi ya kushauriwa, napaswa kufanya maamuzi binafsi kwa kutumia akili yangu na kila kitu ninachokuwa nacho. Umeelewa? Alafu kuna jambo moja katika maisha ya ndoa, au vitabu vya dini vinasema, mnapofunga ndoa pale kuna neno unaambiwa, inapotokea kuja kuachana basi muachane kwa kheri na sio kwa shari. Na ndio maana unaambiwa kila jambo lenye heri ndani yake lina shari, na kila jambo lenye shari ndani yake lina kheri. Umeelewa? Kwa hiyo mimi pale nilikuwa najifikiria na sitakiwi nimwache mke wangu kwa hasira. Hairuhusiwi kumwacha mtu kwa mauzi. Yaani ukiwa umekasirika ukaandika talaka, hiyo ilikuwa haitakiwi. Kinachotakiwa hauna hasira, umemaliza. Hata hivi nimemtimua kwenye masharti ya ndoa, alikuwa anatakiwa akae ndani, lakini kutokana tu ilishakuzidi, basi kibinadamu ndio imetokea hivi.
Basi mimi ngoja nikupongeze tu kwa hilo brother. Yaani kikubwa nachofurahi kuona sasa hivi una furaha, Tupo tunapiga kwa sababu mwanzo tulikuwa kama adui, kama paka na chui. Tunapokutana vita ni moja Ashura. Tunapokutana vita ni Ashura. Sasa hivi kidogo najua nakaa na kakangu, tunafurahi, tunashauriana lilikuwa jema, maisha yanaendelea kama mwanzo. Asali yao walikuwa mtu wa mademu. Asali yao wanawake walikuwa wamchanganyi. Lakini asali yao walikaja kakamatwa na Ashura, ukawa mtu kupelekwa huku huku, lakini sasa hivi brother, mimi nakupongeza sana.
Lomu, kumbuka kwamba yale mambo ya ujana na nimekuwa. Kwa hiyo wakati mwingine unapoamua kuingia kwenye maisha ya ndoa, uvumiliane na kila kitu. Unajua ni jambo la kawaida sana Lomu.
Hongera sana.
Ukifikiria yale vile ni kwa kipindi ya utoto. Sasa hivi nishakuwa, kwa hiyo naona nivumilie kwenye maisha ya ndoa.
Haya.
Ndugu yangu, nimekuita hapo. Unajua shemeji yako ananiomba sana msamaha, ila nashindwa kuwa na maamuzi kwa sababu nisije nikaharibu kama mara kwanza tukashindwa kuelewana na ndugu zangu pamoja na mzazi wangu. Umeelewa? Nilipitia wakati mgumu sana mamangu alikuwa ananikasirikia. Nilikuwa napitia wakati mgumu sana wewe ulikuwa unanichukia. Kwa hiyo na vile kweli kabisa kumpenda nampenda Ashura. Sifichi, yani siongope, yani kusema kasi mpendi, nampenda. Nikwambie.
Shikamoni.
Ah, Malaba, Fide, njoo mdogo wangu. Vipi?
Ah, safi.
Wema.
Wema.
Naona toka juzi hatujaonana.
Ah, hamna, nipo tu.
Sawa. Sasa nilikuwa nataka nikwambie vipi kuhusu yule mwanamke. Chochote atachokuja kukwambia, wewe achana naye, usinifuatilie wala usije kunielekeza. Umeelewa?
Ah, sawa.
Kwa sababu ile nishaachana naye ndio maana nakusumbua sumbua.
Ah.
Wewe si ulikuwa unaona mateso ulikuwa unayapitia pale mdogo wangu.
Ah, yuko naona yani kwa tabia mbaya sana.
Wala usijali. Wangu wewe nenda kwa sababu hujakuwa, ila utakuja kuyakuta tunayokikua. Haya. Wapi hiyo?
Nenda pale kwa Mama Juma, nenda kucheza mpira.
Ah, haina tabu. Haya.
Mtaani bwana, kama ndio jambo nilikuwa nataka nikwambie kuhusu shemeji yako. Dogo Janja anatumwa sana na shemeji yako muda wote, yaani vibarua barua, yaani kuja kunichunguza nyumbani na lala na nani muda wote anamtumia huyo dogo.
Anamtumia huyo.
Dogo sometimes anakuja kuniambia sasa, ndio maana nikaamua asimsumbue kwa sababu mtoto mdogo asifuatilie masomo akafuatilia mambo ya watu wazima na kwa sio mazuri.
Sahihi.
Alafu kiukweli muda mwingi sana anakuja kuniomba msamaha. Anaomba msamaha, analia sasa hivi.
Shemeji Ashura.
Tena sana sana.
Shetani akizeka kwa malaika.
Amini kwamba sasa hivi kawa malaika, sijui malaika kujitengeneza tu kwa dakika mbili. Sasa nashindwa nichukue uamuzi gani kwa hili. Naelewa, ila anaomba sana msamaha.
Ana blaza. Mimi hivi naona kama unajua maisha ambayo ulikuwa unaishi wewe na shemeji Ashura, ndugu yako alikuwa na touch kwa vile alivyokuwa anakufanyia. Na nikisema labda nikushauri bwana, sasa kutokana na naomba msamaha, huenda amebadilika au hajabadilika, mimi sifanyaje? Silifahamu. Naweza bwana blaza msamehe, kumbe roho yake ikawa ipo kama zamani.
Zamani.
Umeona? Au bwana yule achana naye, kama tulikuwa tunagombeza mwanzo, naweza kuja kukuokoa. Bila mkuu tumepambana sana. Lengo kufanyaje? Kwa sisi tunaona kama unateseka vile. Hebu kwa ulichukulia kawaida. Kwa sababu tunaona bwana blaza yule bwana demu achana naye, bwana mwanamke sio size yako, hakufai. Unapenda kuwa nakosea. Kwa sababu hatuwezi jua yupo vipi sasa hivi shemeji Ashura. Kama nakuomba msamaha maana yake siwezi jua kwamba amebadilika au hajafanyaje au hajabadilika. Na sisi mwanzo tulikuwa tunakugombeza mimi na mama tunapiga vurugu nyingi. Maana blaza achana naye, achana naye, lengo tulikuwa tukuokoe. Maana yule mwanamke alikuwa anakupelekesha blaza, mimi kifupi moyoni mwangu Ashura bwana, alikuwa anakunyanyasa. Na nikisema sasa labda blaza bwana wewe rudiana naye tu, yakarudia tena yale yale ya mwanzo. Ikawa tuna shida kwa upande wa sisi familia. Kutengeneza tena wewe upe, maana yake ukishaingia kwenye mapenzi umeingia. Uone usikii. Umeona? Na nikisema bwana blaza bwana yule achana naye tu afai, kumbe huenda amebadilika, amekuwa tena mwema. Mimi mwenyewe unashindwa kukushauri. Lakini tu kama nilivyosema hapo awali, akili kwenye nini?
Kichwani mwangu.
Kwenye kichwa. Wewe ni mkubwa, wewe ni mwanaume na una maamuzi. Kumbe unaweza ukawa unajua ufanye nini kwa baadaye, ili asije akatokea madhara.
Ya. Unajua Lomo, kiuasilia kabisa mimi Ashura nampenda.
Hiyo mimi nalifahamu.
Kiuasilia kabisa Lomo, kiuasilia kabisa mimi Ashura nampenda, tena nampenda kutoka moyoni.
Sasa hilo nalifahamu.
Na kweli ananiomba msamaha, nashindwa nifanye nini, lakini yule mwanadamu hajakamilika. Pale anapokuwa ameonyesha mapungufu basi ndio ya kibinadamu, na pale anapokuwa amekiri ni jambo la kibinadamu. Japokuwa wanavyosema Mungu anasamehe 7 mara 70, huyu ni Mungu, mimi ni mwanadamu. Kwa hiyo sifa ya kusamehe nayo Mungu. Lakini hata hivyo nikiuangalia nafsi yangu itanisuta nikisema eti simtaki moja kwa moja, ila acha nimpime imani yake.
Nyumbani tena.
Sio nyumbani, atarudi na kurudi tena kwenye kuomba msamaha. Umeelewa?
Sawa, kama ndio hivyo.
Sio nyumbani, ila atarudi na kurudi tena kwenye kuomba msamaha.
Hapo sawa.
Mwenye nia ataonekana na sio kwa na nia ataonekana, asiwe tu kwa haraka haraka.
Lakini mimi labda nikushauri blaza, jitahidi sana kumpima, maana mwingine anaweza kawa anaficha tu rangi yake mbovu, kumbe rangi halisi ipo kwa ndani. Unajua nguo inaficha mengi, siri ya mwili wa mtu inaijua nguo yenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo huenda kaja tena sura ya ngedere, kumbe ndani mbwa mwitu.
Hilo limekwisha mdogo wangu.
Sawa.
Oh, ah, oh. Mm-hmm. Chini ya jua, chini ya jua, chini ya jua. Oh, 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 oh.